Karibu sana. Sisi ni King's Life School. Kwenye King's Life School lengo letu la msingi ni kutaka wewe uweze kufahamu kusudi la maisha yako. Na leo naenda kuintroduce kwenye kozi yetu mpya kabisa ya Gundua Kusudi la Maisha Yako. Hii kozi ni ya kukusaidia wewe kugundua kusudi la maisha yako na nini cha kufanya ili uweze kutekeleza na kufikia kusudi hilo. Kwa hiyo hii kozi ni ya tofauti kidogo, sio kozi ya kufundisha wewe upate taarifa tu, lakini ni ya kusaidia wewe kuweza kutembea katika hizo taarifa na kupata ujuzi na kutumia ujuzi ili kuweza kufikia malengo yako na kufikia kusudi la maisha yako. Ndugu, unawezekana mpaka leo inawezekana unafahamu kusudi la maisha yako, lakini pia inawezekana ufahamu kusudi la maisha yako. Na kwa tafiti nyingi zilizopo ni kwamba watu wengi hawafahamu kusudi la maisha yao. Lakini sio tu kufahamu, lakini hata ambao wanafahamu ni 3% tu ya watu duniani ambao wameweka kwenye maandishi makusudi ya maisha yao au kusema the purpose of their life. Kwa hiyo leo kama umeweza kushiriki kozi hii na umetamani kukua pamoja na sisi, maana yake umeamua jambo la msingi sana katika maisha yako. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi ya kwamba maisha pasipo kusudi ni maisha yanayochosha, ni maisha ambayo hayana maana, ni maisha ambayo unaweza kwenda upande wowote. Kuna mtu mmoja anasema, mchungaji wangu mmoja anasema, unakuwa mtu wa kupitiwa pitiwa tu. Kila mtu akija anakupitia kwenda upande mwingine, na inafika jioni, mwisho wa mwaka hujafanya kitu chochote. Lakini kwa kufuata kozi hii, maana yake utaweza kujua kusudi la maisha yako na nini cha kufanya hatua kwa hatua mpaka pale ambapo unalitekeleza au unalifanikisha lile kusudi la maisha yako. Sasa leo nataka tuangalie sehemu ya kwanza, kusudi la jumla la mwanadamu na kusudi mahususi la mwanadamu. Mwanadamu wakati Mungu anamuumba, Mungu alidesign mwanadamu afanye au atimize kusudi fulani. Na hilo kusudi kila mwanadamu ambaye yuko duniani, hilo kusudi anapaswa kulitimiza. Na hili kusudi hatulipata sehemu nyingine, tulipata katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 31, nami nitaenda kusoma ili uone. Ana Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Katika mistari hii tunaona mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tunaona chanzo cha mwanadamu na muundo wake, kwamba mwanadamu alitokea wapi na muundo wake ni nini. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona hapa ni kusudi kuu la mwanadamu kuumbwa. Na jambo la tatu ni namna mwanadamu anapaswa kulitimiza hilo kusudi. Jambo la nne ni jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa kuishi wakati anatimiza hilo kusudi. Sasa utasema ni vitu gani hivi? Kwenye chanzo cha mwanadamu tunaona kwamba chanzo cha mwanadamu ni Mungu yeye peke yake. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba mwanadamu hakuwahi kuwa nyani. Mwanadamu hakuwahi kuwa sokwe au kiumbe kingine chochote. Mwanadamu ni mfano na wa sura ya Mungu, ni mfano na sura ya Mungu. Kwa chanzo cha mwanadamu ni Mungu, na hivyo maana yake ni kwamba lazima kusudi la maisha yako liwe linaendana na kusudi kubwa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema unafanya kusudi la maisha yako ambalo liko kinyume na Mungu. Lazima huyu Mungu muumbaji, Mungu wa Biblia, iwe ndio sehemu au kwa kusudi lako lifikie, liendane na malengo yake na kusudi lake na neno lake. Lakini sehemu ya pili tumesema tunaangalia kusudi la mwanadamu. Kusudi lilikuwa ni nini? Anasema wakatawale dunia, akatawale dunia.
Alafu anasema akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale, wanataja vitu pale. Lakini katika vitu, kitu ambacho hakitaji Mungu ni kutawala wanadamu wenzake. Kwa hiyo sisi tunataka tutawale dunia na vijazavyo na mazingira yake. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kutawala dunia, maana yake ana tayari anafanya kusudi lile la msingi. Kwa hiyo kama unafanya kazi ya kulima, kama unafanya kazi la kuongeza ustawi wa maisha ya watu, kama una nyumbani kwako una familia, kama una kitu chochote ambacho kinaendeleza ustawi wa familia na kutawala dunia hii, maana yake uko katika kusudi la Mungu la jumla. Kwa hiyo utaona kwamba wanadamu wengi sana bado wako tuko ndani ya kusudi la Mungu, kwa kujua au kwa kutokujua, bado Mungu hajapoteza focus, bado intention ya Mungu ipo, japokuwa inawezekana hatuifanye kwa perfection, kwa sababu kitu usichokijua huwezi kukifanya katika ubora unaotakiwa. Lakini si kitu kingine ambacho tunaona hapa ni kwamba Mungu anatupa namna ya kutimiza hilo kusudi. Anasema hatua ya kwanza ni kuzaa, alafu anasema hatua ya pili ni kuongezeka, hatua ya tatu ni kuijaza nchi, na hatua ya nne ni kuitiisha. Kwa hiyo huwezi kuitiisha nchi kama hujaijaza nchi, huwezi kuijaza nchi kama hujaongezeka, na huwezi kuongezeka kama hujazaa. Kwa hiyo kuna mambo manne ambayo Mungu anataka tuyafanye kwenye kila kusudi ambalo Mungu anataka ufikie kwenye maisha yako. Kama unataka kufikia kusudi la jumla au kusudi lako binafsi, hizi hatua nne ni hatua za muhimu sana. Hatua ya kwanza ni kuzaa. Hatua ya pili ni kuongezeka. Hatua ya tatu ni kuijaza nchi, na hatua ya nne ni kuitiisha. Kwa hiyo kama hujaweza kuzaa, maana yake huwezi kutawala. Kwa hiyo katika kila ambacho Mungu amekupa, Mungu anataka ukizalishe. Kama amekupa mtaji, anataka uzalishe. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu ametupa sisi ni kama mtaji, na kila mtaji lazima uzalishe. Ukisoma kwa habari ile ya wale watu, yule bwana aliyekuwa akisafiri alafu akaachia watumwa wake talanta katika Biblia, unaona ya kwamba wale waliozalisha aliwaambia ni watumwa wema, na akawapa na ukuu wa miji, na akawapa mara mbili ya kile walichozalisha. Yule ambaye hakuzalisha, Biblia inasemaje? Yule mtu alimwambia wewe ni mtumwa mbaya. Kwa nini mtumwa mbaya? Kwa sababu hakuweza kuzalisha kile alichokipewa. Kwa hiyo ndugu yangu, leo wakati tunaangalia kusudi la maisha yako, kila Mungu ambacho Mungu amekupa, kila karama ambayo Mungu amekupa, kila zawadi ambayo Mungu amekupa, kila kipawa ambacho Mungu amekupa, kila fursa ambayo Mungu amekupa, inawezekana ni kipawa kwa maana ya kwamba ni a natural gift, inawezekana ni karama za rohoni, inawezekana ni kitu ambacho umepata labda ni fursa ya kusoma, ya elimu, inawezekana ni fedha, inawezekana ni muda, inawezekana ni nguvu, inawezekana ni talent fulani. Mungu anataka uizalishe. Hiyo ndio process ya kutawala, hiyo ndio process ya kufikia kusudi. Kumbuka Mungu anamwambia mwanadamu, kusudi langu mimi nataka ukatawale dunia, ukatawale nchi, dunia na vyote vijazavyo, ukatawale dunia. Lakini anamwambia there is a process. Process ya kwanza lazima uzae. Kwa hiyo chochote ambacho unacho katika kufikia kusudi lako, kusudi la jumla na kusudi binafsi na kusudi mahususi, ni lazima tuzae. Kwa hiyo kwa lugha ya kuzaa maana yake nini? Lazima tukishazaa lazima tuhakikishe tumeongezeka, sio tuzae alafu vife. Lazima tuzae alafu tulivyovizaa viongezeke. Kwa hiyo kama Mungu alikupa influence ya kuweza, kwa mfano labda ni elimu, maana yake lazima uzae. Kuzaa maana yake nini? Lazima utumie elimu yako kuleta yale maarifa na kuimpact kwenye jamii na kwenye eneo ambalo linatakiwa. Na baada ya kufanya hivyo, hakikisha kinachozaliwa kinakaa. Matunda yetu tunayoyazaa lazima yakae. Ya matunda yetu yasipokaa, maana yake hiyo ni laana. Matunda yetu tunayozaa lazima yakae. Ya matunda yale yakishakaa na kuongezeka, sasa tunaenda kwenye hatua nyingine ya kuijaza nchi. Baada ya kuijaza nchi, tunaenda kwenye hatua ya kuitisha. Hiyo ndio formula ambayo makampuni yote makubwa duniani wanatumia. Tuchukue kwa mfano kampuni gani? Kampuni ambayo tunaifahamu, labda Facebook, kampuni ya Facebook. Kitu cha kwanza walizalisha products. Baada ya kuzalisha product ni nini? Ni Facebook, mtandao wa Facebook wa kuwasiliana huku na huku. Jambo la pili walichokifanya, wakaongeza, wakajiongeza, wakaongeza ile influence. Kumbuka Facebook ilitengenezwa kwa ajili tu ya wanafunzi waliokuwa wakisoma Harvard na wale waliokuwa wamemaliza, lakini baada ya hapo wakaongeza ishike na nchi nzima ishike, wakaendelea mbele. Baada ya kujiongeza, kuongeza uwezo wao wa ndani na kuongeza influence, wakaenda kwenye kuijaza nchi. Sasa hivi Facebook inapatikana dunia nzima. Ha?
Hata kwenye nchi za communist kuna namna bado unaweza ukapata Facebook. Kwa hiyo walipoongezeka mpaka huko, maana yake sasa nini? Maana yake wakatiisha dunia katika eneo la mawasiliano ya social media, wamelitiisha hilo eneo. Sio unanipata ile ninachokisema? Au tuende kwa mfano mwingine, Coca-Cola. Coca-Cola walizalisha product, ni maji tu, ni kama juisi tu wametengeneza yenye formula fulani. Alafu baada ya hapo wakaongezeka. Kuongezeka maana yake nini? Wakaendelea kuzalisha zaidi, wakazalisha zaidi, wakazalisha zaidi. Ule uzalishaji ukafika, wametawala nchi, wamejaza nchi. Kuna mhubiri mmoja anasema alienda nchi moja huko ndani ndani, akakuta huko ndani ndani wanauliza watu, je, mnamfahamu Yesu? Watu wanasema hapana, tumfahamu Yesu. Lakini huyo alikuwa akimuuliza ni muuza duka na anauza Coca-Cola. Kwa hiyo wamefika mahali wameweza kuzalisha Coca-Cola, wamejaza nchi, dunia nzima kuna Coca-Cola. Baada ya kujaza nchi utaitiisha, na ukiweza kufuata hizo process nne, maana yake tayari umeshatawala. Kwa hiyo katika eneo lako ambalo ukishagundua kusudi la maisha yako, katika eneo lako hakikisha unafuata hizo hatua nne, na hakika utakuwa umefanikiwa kutimiza kusudi lako maishani. Hatua nne ni zipi? Hatua nne ya kwanza tumesema ni kuzaa. Hatua nne ni zipi? Ya pili tumesema ni kuhakikisha unaongezeka. Hatua nne ni zipi? Tumesema ya tatu ni kuhakikisha unaijaza nchi, na hatua ya nne ni kuhakikisha unaitiisha nchi. Kwa mfano leo mtandao wa TikTok Marekani wamepeleka katika bunge na rais anazungumzia, wanasema leo lazima hii kampuni muiuze, la sivyo tutaifunga. Kwa nini? Kwa sababu wamefika hatua sasa wanataka kutiisha hata mamlaka za nchi. Kwa kama dunia na mifumo ya dunia wanaweza kufuata hii formula, nikwambie ndugu yangu, wewe uliye mwana wa Mungu unaweza kufanya vyema zaidi. Ni jinsi gani ya kuishi unapotimiza kusudi? Mungu alipomuumba Adamu, mwanadamu, anachokifanya pale Mungu anamwambia utakula matunda ya miti yote, lakini matunda ya mti huu hapa usiale. Na yule mwanadamu alipokula, tunaona kwamba ile kusudi lote linakuwa sasa kwenye shida. Maana yake ni nini hapa? Maana yake neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba katika yale maisha ambayo tunaishi ya kupelekea kusudi, aidha kusudi la jumla au kusudi mahususi, lazima tuhakikishe tunafahamu mambo ya kufanya na mambo ambayo hayatakiwi kufanya. Na hapa ninapoongelea mambo ya kufanya na kutokufanya, sio lazima uwe kwako wewe hayo mambo yawe kwa ujumla wake ni dhambi. Hapa tuongelee mambo ambayo kwa ujumla wake ni dhambi. Hapo tunaongelea mambo ambayo wewe yanaweza ya kukuhainda kufikia lile lengo lako. Kwa hiyo kwa mfano labda mtu ambaye kusudi lake ni kuwa mwalimu, ni kuwa mhubiri au kuwa mchungaji, maisha yake maana yake yatakuwa tofauti sana na mtu ambaye kusudi la maisha yake ni kusaidia watu ambao hawajiwezi. Maisha ya mtu ambaye ameitwa kuwa mtume, maana yake kusudi lake maisha yake yatakuwa tofauti sana na mtu ambaye ameitwa kuwa mwalimu. Mtu ambaye ni mwanariadha, maisha yake na tabia zake na discipline yake itakuwa ni tofauti sana na mtu ambaye labda katika maisha yeye anaona kusudi lake ni kufundisha au ni kufanya jambo lingine. Kwa hiyo kila kusudi ambalo Mungu amekuitia na anataka ulitimize hapa duniani lina vitu ambavyo there's a do's and don'ts. Kwa hiyo ni lazima uangalie tunapoenda taratibu. Nakumbuka tukiwa kwenye darasa moja, mdada mmoja akasema yeye tafuta ile vision yake, anasema yeye ni kuwa mwanajeshi msaidia watu na mwinjilisti. Anasema tulipokuwa tunaangalia mission, anasema yeye anataka kwenda kwenye maeneo ya kivita. Kwa hiyo maana yake maisha yake yatakuwa tofauti sana na yule mtu ambaye anasema yeye anataka kuimpact the world kwa kutumia nyimbo za Injili. Discipline zao zitakuwa ni tofauti sana, mazoezi yao yatakuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuishi ili kutekeleza kusudi lako, na hilo ni la msingi. Na tunapoenda kuangalia mahususi sasa, kusudi mahususi la maisha yako. Je, wewe unafiti wapi specifically katika maisha haya na dunia nzima hii inapoendelea? Je, wewe Mungu amekuita kuwa nani? Ni vizuri ukatambua jambo hili ya kwamba kuna jinsi ya kuishi katika kutimiza kusudi lako. Mungu akubariki sana.